Kaja tena bondia.
Mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Mengi Matunda, sijui unanielewa.
Na mchezaji
Alikuwa mwenyekiti wa Yanga na mwanaye alikuwa kipa namba 1 wa Yanga. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama uzawa wetu sisi wa Simba B au Simba C, kama kuna wachezaji tutakuja kuwategemea.
mcheza
Sijui unanielewa. Yanga anakufa ile ya kichuya, mpira umeenda kubadilisha Ndemla, Simba ipo pungufu. Anaingizwa kichuya, anaingizwa Saidi Hamisi Ndemla. Na wachezaji wakubwa, si ndio?
ambao timu inawategemea.
Maana yake nyinyi mtapata utulivu uliokuwepo mkubwa. Sasa mnatakiwa muoneshe kitu kilichokuwa kikubwa. Angalia wale vijana walivyokuwa wanacheza, wanavorukaruka. Chagamba, kwa ladha Zanzibari, mimi naomba dabi iwepo.
Iwepo.
Hey.
Kwa nini?
Chagamba, Simba B ilikopo ikicheza akina Jonas Mkude, unatamani iendelee kucheza kuliko senior. Elewa ile kevu.
Ile kevu.
Hey.
Sasa Miraji, shida sio kevu. Kevu imepigwa na mguu gani ikaenda kuingia engo gani?
Vijana naamini wakubwa ndo yani kawaida yake kuchanganya, lakini angalia vijana wetu sisi wanaopewa nafasi Mapinduzi. Wao wanataka kupewa nafasi wapi? Chagamba viatu. Matola anambia Mkude vaa viatu, anaambia mimi sijui viatu vyangu vipo wapi. Kumbe kakalia kasahau. Kadiba anavyofanya shughuli zake, akwambia ukweli. Nakwambia ukweli Chagamba, balaa utaliona.
So mtamuuza hela nyingi. Maana lazima pate
Kabla ya kumuuza kwanza omba dua tufanikiwe kumsajili. Mapinduzi kuna wachezaji Simba sisi tuliwataka kuwafukuza, wameenda kuibukia Mapinduzi. Tadeo Lwanga kaibukia Mapinduzi. Alishajua ile mashindano sio na best loser, kwa sababu baada ya goli la pili walilala wote chini. Sasa sikuelewa, labda kwamba Ibrahim Ajibu alishafutiwa kadi. Ibrahim Ajibu huyu huyu alishafutiwa kadi ili acheze dabi. Ikipigwa kona turuka usiruke penati. Penati ukikosa rudia, kipa umetoka.
mpaka mtu ashinde.
Ukitoa nje kipa umetikisika. Rudia. Mpaka wae hata mara 8 inarudiwa hiyo.
Kikubwa dabi iwepo.
Dabi iwepo.
Niko zangu stesheni asubuhi kwema kabisa yani. Lakini kitu kilichonifurahisha ni kwamba mpaka leo hii mechi ya Morocco na Stars bado inazungumzwa hapa. Ingekuwa hivi, lingekuwa vile. Kilichonileta mimi Miraji kwanza, kwema?
Alhamdulillah kwema.
Wazima nyumbani.
Namshukuru Mungu wazima.
Nikasema baada ya kuiona mechi ya jana lazima nije nikuone, hasa baada ya kuona kile kikosi ambacho mwalimu wako alianza nacho jana. Mabadiliko mengi sana aliyafanya pale kati, lakini timu imepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Fufuni ambao walitangulia goli.
Ndio.
Kwanza mechi ilikuwaje kwa upande wako? Kikosi kilikufurahisha wapi na wapi hujapendezwa na mwalimu?
Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi sana.
Kabisa.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa maandalizi.
Ndio.
Kama Bongo Records na vipaji vyake, kama Bongo Records na wasanii wake. Huwezi ukanielewa nilivyotaja Bongo Records.
Na sijakuelewa kabisa.
Ninavyosema Bongo Records na wasanii wake au Bongo Records na vipaji vyake, P-Funk Majani Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo mkubwa sana kumjua huyu msanii ana kitu.
Ndio.
Kuna wasanii Majani aliwapokea Bongo Records wakiimba kapela, yani wakiimba hivi bila biti.
Akaona hawa wasanii.
Yaani wewe hauwaelewi kabisa.
Yaani ukimwona anaimba bila beat, mbona tunaenda kupotea?
Unasema huyu bwana atafute shughuli ya kufanya.
Muziki sio vitu vyake.
Lakini Majani aliona kabisa huyu ni msanii na ana kitu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Akimpa biti, wewe sasa ndo unaingia kwenye mfumo wa Majani. Unasema ya.
Kumbe msanii.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kumbe huyu msanii na ana kitu kikubwa. Lakini mwanzo wewe kumuona.
Ulikuwa hujamuelewa.
Chagamba, sijui unanielewa?
Nakusikia.
Chagamba, mimi najua mpira, najua ngumi, najua mziki.
Ndio.
Kwa sababu nimezaliwa kwenye hivyo vitovu.
Ndio. Pale kwenu pale kila kitu kipo pale.
Thomas Mashali mimi namshuhudia anafanya mazoezi uwanja wa TP.
Tipi Afrika hiyo.
TP Afrika.
Chama lako.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa? Wakina Roja Mjeshi na washuhudia au mabondia kweli na kutajia mzee wangu, wangekuwepo kipindi hiki, hawa watoto wadogo wote wasingecheza ngumi. Wasingecheza ngumi.
Au wana balaa.
Na wasingekuwa napiga tantalila tofauti na uwezo waliokuwa nao. Unavyosikia Thomas Mashali, Thomas kweli Mashali Chagamba. Unasema ya huyu kaletwa kwa ajili ya kupigana tu.
Afu mimi wakati tunamtaja siku ya kwanza nilijua muzungu.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Fagio la Chuma, mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Manzese Crew, mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Wandava Crack.
Wandava Crack.
Sijui unanielewa? Majani anakuja. Umeona hapa TZ anafungua studio yake Bongo Records.
Lile jina la Bongo Records wametoa Manzese Crew. Wewe unalijua hilo?
Hilo sikuwa nalifahamu.
Sasa ndo nakwambia sasa Manzese Crew ndo kundi la kwanza kwenda kufanya track ya kwanza Bongo Records.
Miraji, turudi jana.
Kipindi hiko anafanya track, subiri nakuja huko huko, kipindi hiko anafanya track ya kwanza.
Ndio.
Sijui unanielewa? Jina la Bongo Records halijatoka. Tunafanyaje majani?
Ah, okay, yani
Hii nyimbo tunaitambulisha vipi, studio gani? Ndo anatafuta jina na Manzese Crew akihusika kutafuta jina la Bongo Records.
sawa sawa.
Kwa hiyo napoongea kitu fulani Chagamba natakiwa unielewe. Mimi nimezaliwa katika kitovu cha Madaraka Selemani.
Ndio nani?
Mimi ni Madaraka Selemani, humjui wewe ni janja.
Ah, mchezaji. Mimi nikaja tena bondia.
Mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Mengi Matunda. Sijui unanielewa?
Na mchezaji
Alikuwa mwenyekiti wa Yanga na mwanaye alikuwa kipa namba 1 wa Yanga.
kipindi hicho yani.
Kipindi hiko mimi nimezaliwa kwenye kitovu cha Alimayai, Tipi Afrika, Tembele.
Tembele.
Mimi nimezaliwa kwenye kitovu, kuna mwanamume mmoja pale ukienda uzuri ukisema mkubwa bebe tu watu wanakwambia oya we achana na iko kiumbe.
Ndio.
Mimi nimezaliwa kuna kitovu mmoja, kuna kitovu pale ukienda pale Uzuri Star ukisema bwana namuulizia mzazi unasema achana na iko kiumbe.
Wote wachezaji.
Yeah.
Eh? Hapo Miraji hiyo unaichanganya akili yangu mimi.
Sio hivyo viumbe. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye mpira, kwenye ngumi, kwenye mziki. Kwa hiyo ukiona kwenye mpira na kutolea mfano wa mziki ili tuelewane.
Unakuwa una vyote yani.
Ukiona kwenye mpira na kutolea mfano wa ngumi ili tuelewane, kwa sababu hivyo vitu vyote mimi navijua.
Nakuelewa. Hapo nimekuelewa sasa. Yaani kwamba lengo lako ukiviunganisha hivi vitu mtu akuelewe zaidi.
Umenielewa? Sasa msanii anaoimba kapela au muelewi, lakini yule yule akiwekwa kwenye biti unamuelewa.
Unamuelewa?
Umeona? Unajua kwa sababu gani?
Hapana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Jana ukija kumwangalia Steve Barker katoa nafasi kwa vijana waliopandishwa Simba, maanake wa timu B wakaonesha kitu.
Ndio.
Sasa mchezaji anacheza na Mpanzu, anacheza na Maema, sijui unaelewa Chagamba eh? Umeona anacheza na Nabi Kamara, anacheza na Kante. Unaona kiwango chake kilivyokuwa kipo chini. Je, yule kirudishwa kwa watoto wenzake inakuwaje? Ndio nimekuja sawa sawa Bongo Records na wasanii wake, sawa sawa Bongo Records, umeona na mziki wake.
Yaani huyu aliyepandishwa ukimuona katikati ya FS11 ile hauoni kiwango chake.
Yaha, hauoni. Kwa sababu Chagamba yule msanii anaoimba kapela kipindi ambacho wewe umuelewi, unamuelewa kwenye biti, maana yake tayari kashapata muunganiko. Ndio maana umemuelewa. Sasa vijana tulitakiwa sisi tuwaelewe kipindi wamekutana na Mpanzu.
Kwamba bwana hii ndio Simba yenyewe sasa.
Sasa vijana mshakutana na Mpanzu, yani mshakutana na wachezaji wakubwa, si ndio?
First 11 tunakuweka wewe. Ambao timu inawategemea.
Maana yake nyinyi mtapata utulivu uliokuwepo mkubwa. Sasa mnatakiwa muoneshe kitu kilichokuwa kikubwa. Angalia wale vijana walivyokuwa wanacheza, wanavyoruka ruka. Sasa wale ndio ambao sisi tunawategemea kwenye uzawa ambao sisi tunazalisha katika timu za vijana, ndio vile. Wao wanatarajia pale kuna mrithi pale. Kuna mrithi pale wa Mkude kutoka B katika wale vijana.
Miraji.
Kuna mrithi pale.
Kwani Miraji wamecheza
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama uzawa wetu sisi wa Simba B au Simba C, kama kuna wachezaji tutakuja kuwategemea kwenye senior, kwa wale nilivyowaona jana.
kwa kile
Kwa sababu kwa mchezaji anayojitambua kupata nafasi kama ile lazima aoneshe muunganiko. Kama msanii anaimba kapela umuelewi, ukimwekea biti unamuelewa, maana yake kashapata muunganiko. Sasa wale vijana walitakiwa jana watuoneshe kitu kikubwa, wapate muunganiko, kwa sababu wanafanya mazoezi na kina Mpanzu wale. Umeona, wanaenda kucheza na wachezaji wakubwa, maana yake wao ndio watakiwa wawe na utulivu. Unaikiwa Mpanzu, unaikiwa Budo, unaikiwa Maema, unaikiwa Wesu wa Wesu, Nabi Kamara.
Nabi Kamara huko ndani.
Si ndio sehemu sasa pa kwenda kuonesha, kaonesha muunganiko. Maana yake ulipokuwa chini sisi hatuja kuelewa. Ndo kama kapela, msanii anaimba kapela, hatukukuelewa, si ndio? Sasa tu umeenda kuwekewa biti, maana yake umeenda kuwekewa wakubwa.
Ndio.
Tulitakiwa tukuelewe Chagamba, tulitakiwa tukuelewe.
Ndio.
Lakini sasa tunashangaa Chagamba, vijana wanapewa nafasi, hawana Chagamba hata ushawishi wa kusema hawa wanaweza wakawa tegemezi.
Wanaweza wakalelewa wakawa warisi.
Chagamba, Ibrahim Ajibu alishafutiwa kadi. Ibrahim Ajibu huyu huyu alishafutiwa kadi ili acheze dabi. Yaani sisi tulimtegemea Ibrahim Ajibu katoka B.
Yaani ni mchezaji Simba walimpambania kwenda kufuta kadi kwenye miayusho miayusho ili mradi aende kucheza dabi.
Anategemewa.
Anategemewa. Sasa jifikirie Chagamba.
Kwenda kufuta kadi.
Yeah. Tushacheza dabi na Yanga takriban wachezaji 9 mpaka 8. Wakina Yanga ya Banusi. Yanga ya Mbuitite. Mwanamume huyo. Wakina Christopher Edward wanacheza. Wakina Jonas Mkude wanacheza. Wakina Saidi Hamisi Ndemla wanacheza. Inzagi fullback ya pembeni. Hujakutana nayo mwanamume kutoka Simba B. Mzanzibari we Inzagi, sijui yupo wapi rafiki yangu. Wakina Galaxy wanacheza.
Yaani hao wote walikuwa mazao ya kutoka senior.
Ya, wakina Mzakadiba wanacheza. Chagamba unaona burudani. Huyo Ramadhani Singano Messi, unasema huyu Messi kweli. Unasema ya. Ndio maana Ramadhani Singano alitulaza na viatu kwenye usajili wake kutoka Simba kwenda Azam. Tegemezi, mtu anatoka B. Wale Chagamba wale watoto wewe unaweza ukasema pale kuna tegemezi.
Labda itoke nafasi nyingine Miraji, ile ya jana ilikuwa haijatosha.
Toka zako hapa wewe. Hakuna lolote wewe.
Nafasi nyingine labda
Wewe Chagamba unashindwa kuonesha kitu mbele ya Mpanzu. Eh? Chagamba ile 3-3 unaisikia na Yanga, mpira umeenda kubadilisha kina Saidi Hamisi Ndemla.
Na mbona wanatoka B?
Wanatoka kina Umudi, wameenda kubadilisha mechi ya kina Ndemla. Sijui unanielewa? Yanga anakufa ile ya Kichuya, mpira umeenda kubadilisha Ndemla, Simba ipo pungufu. Anaingizwa Kichuya, anaingizwa Saidi Hamisi Ndemla. Wanamume wameenda kuchukua dimba, Yanga wamepoteana. Watu wametoka B Chagamba. Angalia wale watoto, nani anakupa ushawishi kwa wale vijana wa jana?
Kuona maliza huenda wale tusiwaone tena.
Ndio maana Steve Barker mwenyewe kaenda kukubali kwenye maiki, tumecheza ovyo ingawa tumeshinda.
Nimeiona kauli yake.
Takriban wachezaji watano sita mnapewa nafasi. Mmechanganywa na wachezaji wakubwa. Ndio maana nikakutolea mfano ule wa Bongo Records na vipaji vyake, Bongo Records na mziki wake. Kwa sababu gani? Majani alikuwa na kitu cha kuona, ndo kama vile Mona Steve Barker, maana yake aliwaamini vijana, labda kuna kitu mimi nimekiona kwa vijana, subiri niwape mechi.
Au wakati nataka kuhesabu kikosi changu nataka nijue wote kwanza.
Kwani wale kina Adams wale sio wametoka kwenye mikono yake?
Ndio.
Sasa hivi hapo Mamelodi Sundowns national team wanaitwa. Anaamini vijana, anaamini wakubwa. Ndo yani kawaida yake kuchanganya. Lakini angalia vijana wetu sisi wanaopewa nafasi Mapinduzi. Wao wanataka kupewa nafasi wapi? Chagamba, yale Mapinduzi kuna wachezaji Simba sisi tuliwataka kuwafukuza, wameenda kuibukia Mapinduzi. Tadeo Lwanga kaibukia Mapinduzi.
Alishaisha
Tadeo Lwanga tushamkatia tamaa.
kwamba aondoke muda wote.
Kiwango chini, majeraha amemwandama, kaenda kuibukia Mapinduzi Tadeo Lwanga. Kama una kumbukumbu, Beno alikuwa anacheza kwenye nafasi kubwa sana Mapinduzi.
Kakolanya.
Miraji Asumani Shevchenko alishakuwa mpaka mfungaji bora Mapinduzi. Hao nakutajia vijana wa B wanapewa nafasi, wanaonesha makubwa. Chagamba, Simba B ilikopo ikicheza akina Jonas Mkude, unatamani iendelee kucheza kuliko senior.
Yaani kuliko wakubwa wenyewe.
Yaani wale wa Chagamba, Simba B kamfunga Mtibwa Sugar. Mtibwa wameenea. Wameenea, wana booster zote Mtibwa. Wanachukua milioni 30 vijana. Wewe ushamuona Paulo Maone kwenye wewe? Ushamuona huyo mwanamume? Ushamuona huyo? Wewe ushamuona Kevin Chale wewe?
Wote bia.
Au B, ushaona hivyo viumbe wewe? Wewe?
Lakini Miraji si wanaweza wakapewa na
Ushawahi kumuona Godfrey Mwita wewe? Yule Jonas Mkude yule anakuja Simba B anakalia viatu.
au Miraji
Umuone huyo Hamza Kadiba yupo kwenye ubora wake. Kadiba huyu unamjua wewe. Mkude alikuwa anaficha viatu yule kwa Kadiba. Anaficha viatu. Matola anambia Mkude vaa viatu, anambia mimi sijui viatu vyangu vipo wapi. Kumbe kakalia kasahau. Kadiba anapofanya shughuli zake hapo kati hapo.
yaani anaona yule mimi simtoi bana.
Wewe chini Kadiba, juu umemweka Saidi Hamisi Ndemla, winga umemfinyia Christopher Edward, winga umemfinyia Ramadhani Singano.
Messi.
Wewe alafu Miraji Asumani kama anaibia namba 10, kama anaibia winga moja. Wewe Chagamba wewe. Hilo balaa.
Lakini Miraji sio
Lakini angalia wale vijana wa jana.
kama hata waliopangwa nao Miraji walipotea jana.
Nani? Nani?
Wale wakubwa walikuwa wamepangwa nao wale.
Chagamba, Mpanzu anavyopotea wewe unatakiwa ndo kamuoneshe. Mpanzu mimi ndo nakuja. Yaani mimi ukubii bahati mbaya tu. Ya, kwani akina Mkude walifanyaje?
Nimeweka tu.
Wakina Mkude walivyokuwa wanavyopata nafasi kwenda timu A, walikuwa wanaonesha kama sisi bahati mbaya. Yanga anakufa goli 5, unajua Mkude kaingia sabu ile mechi.
Hiyo kaingia sabu hajaanza.
Hivyo unaelewa? Ndio wanapandishwa pandishwa. Yaani wakina Mkude walikuwa wanavyopata nafasi ya kucheza na kina Mafisango, wakina Haruna Moshi Bobani, Chagamba unakataa kama huyu anachezea B.
Unatamani huyu ndo angekuwa senior mwenyewe.
Unasema hii, unakataa kama huyu anachezea B. Walikuwa wanachanganywa, timu ishapata matokeo goli 3, haya ingia yeye kama kamalize mechi, Singano ingia.
Ingieni kamalizeni.
Wale pale sasa hivi Chagamba hatujapata tena uzao uliokuwa bora, uzao uliokuwa bora, yaani kuuzidi ule au kufikia hata robo wa ule sijaona mpaka sasa hivi.
Sasa hapa Miraji tunataka
Na kwa sababu gani? Vijana wengi wa sasa hivi hawajitambui. Chagamba, nafasi kama ile kwa wachezaji wanaojitambua, haki ya Mungu nakwambia safari. Chagamba, Mapinduzi, unaweza mchezaji usimuone wewe akamwona mwenzako.
kwamba huyu bwana hakufai wewe, lakini kwangu mimi huyu
Ya. Kuna mchezaji mmoja kaonekana ile mechi ya kwanza tu Simba waliocheza na wale nani wale. Simba anashinda goli moja, goli anafunga Mohamed Bajaber.
ndio.
Ile timu ya pinzani kuna fullback moja ya pembeni. Siku si nyingi kuna timu kubwa inamtangaza hapa.
Yaani shaijua tayari.
Sasa zile fursa maana yake wale waliocheza nao hawajamuona, lakini walioangalia mpira wamemuona.
Shaijua hiyo. Lakini kuna mtu wa pembeni.
Sasa inakuwaje Chagamba unajivunia hupo kwa wakubwa, unapewa nafasi ya dakika nyingi, unacheza na wachezaji wenye quality kubwa. Kwa nini Chagamba unaenda kujionesha zaidi ya C?
Miraji, sio kwamba tuwalaumu wanaowapika huku chini.
Chagamba, watu nafasi kama zile wanalilia, wanajilipia kila kitu kuja kufanya majaribio, sio kutegemea kuchezea Simba, kutegemea kuchezea baada ya Simba. Yaani hata timu nyingine pinzani acheze, lakini wewe upo hapo hapo.
Imuone
Wakina Mpanzu unapanda nao gari hili, halafu unaleta utoto ule, ujinga ule.
moja.
Mpira sasa hivi wanacheza vijana.
Kwani Miraji amecheza vibaya wapi?
Wale watoto wa jana. Wewe Chagamba, wewe mpira umeangalia na macho mangapi wewe?
Mimi nimeangalia lakini mlikuwa mkishambuliwa pale.
Wewe umeangalia na macho mangapi mpira? Wewe unazingua na wewe. Wewe nao unazingua wewe Chagamba wewe.
Hayo Miraji ngoja.
Watoto wanapoa mbavu za pembeni, mstari wa kati hawavuki. Wakivuka mpira hawana. Hata mpira akiwa nao cross hawana. Wewe Chagamba. Yaani mimi Chagamba kitu ambacho kinachosikitisha. Yaani kitu ambacho nasikitika sana. Chagamba. Yaani watoto wameaminiwa katika sehemu ya riziki. Kipindi wanacheza kina Jonas Mkude wa Chagamba. Chagamba ukitajua mishahara yao na posho yao wewe unalia. Lakini angalia wale watoto sasa hivi. Kwanza sasa hivi TFF na bodi ya ligi washapa flavor. Lazima kwenye senior uwe nao watoto kadhaa uwe nao.
Uwepo.
Tayari hiyo fursa.
Tunataka tuone watatu wako kwenye benchi.
Sasa nenda kaoneshe kama bwana sisi tumepiganiwa na TFF na bodi ya ligi, lakini sisi wenyewe kujipigania tunaweza.
Na nafasi yetu ndio hii.
Wewe sio kazi yako kujisifu tu kuonesha pasipoti. Umeona hii? Ushamba huo. Mimi nakwambia ushamba huo.
Miraji, ngoja tutoke huko kwenye viwango vya wachezaji wako waliotukabii. Lakini mimi goli walokufungeni fufuni ile bonge moja la goli.
Ndio mazingira ambayo tunaongelea. Angalia ukabaji ulivyotokea. Kwa sababu kunyuma wote wamecheza wale ni wageni ujue. Sijui unanielewa?
Ndo hao vijana wenyewe.
Tumemwona Charles Ouma kaomba kuja kufanya majaribio. Lakini unamwona kuna kitu cha ziada sana anatakiwa kukiongeza. Cha kwanza anatakiwa aongeze spidi. Anatakiwa aongeze spidi.
Aongeze speed.
Spidi yake ipo chini sana. Cha pili anatakiwa aongeze kujiamini. Charles Ouma yani ni mzito sana kusogeza mashambulizi. Umeona anaweza yupo tayari kupiga pasi kwa umbali mrefu kuliko kwenda kupunguza gap. Iko kitu anatakiwa kwanza awe nacho kichwani. Anatakiwa aende kupunguza gepu kwa sababu anao uwezo wa kucheza namba 6, anao uwezo wa kucheza namba 5, anao uwezo wa kucheza namba 4. Na hawa watu wote, sifa ya kwanza kwa mpira wa sasa uwezo kupunguza gepu.
Usogee kwanza.
Yaani uweze kupunguza gepu.
Timu ipeleke juu.
Ya, kwa sababu ukija kuangalia wale madogo wote walikuwa nakabia kati. Sasa ina haraka gani wewe kwenda kupiga pasi ndefu wakati una uwezo wa kupunguza gepu?
Pako wazi hapa.
Ya, kwa hivyo vitu anatakiwa aongeze Charles Ouma. Cha kwanza spidi, umeona? Cha pili kujiamini kwenda kupunguza magepu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maana yake lengo lisiwe Simba tu.
Kuna mwingine atamuona.
Lisiwe Simba tu, kuna mwingine atamuona. Kuna mchezaji yule ambaye nilikwambia, umeona ukimchanganisha kuna Majavi na James Kotei, mpaka leo Simba bado wanalumbana naye. Yule mwanamume ni Msenegali.
Bado.
Aliambiwa ende Zanzibari. Umeona mixer kama taya, akaambia wewe kwa professional yangu mimi. Na kweli Chagamba.
Try unipeleke.
Yule anaondoka Raja analia, watu wanalia. Huyo mwanamume huyo akaenda kupiga experience ya Tunisia, kuna miayusho ilitokea, watu wanalia.
Nani huyu Miraji? Kumbe sio yule asili.
Akavunja mkataba wake mwenyewe. Simba wamemhitaji, wakamtumia kila kitu, kadondoka hapa. Wanalumbana kwenye usajili. Kama tutafanikiwa kumsajili huyo mwanamume Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli Chagamba, balaa utaliona.
So mtamuuza hela nyingi. Maana lazima pale
Kabla ya kumuuza kwanza omba dua tufanikiwe kumsajili, kwa sababu hali ishakuwa mbaya. Mzigo unaotaka huyo mwamba, kwa sababu ana ofa takriban 3.
hali ishakuwa mbaya.
Ofa ya kwanza Mamelodi Sundowns.
Ipo wazi kabisa, ipo wazi ya Mamelodi Sundowns.
Sasa Miraji, hizi ofa nazichukuaje baada ya kuletewa tiketi ya kuja hapa?
Chagamba, yani hapa aliletwa kwa ajili ya maongezi, kufika hapa maongezi yake mazito. Kwanza umeelewa?
Pamekuwa pagumu.
Tusiongee sana kwenye simu.
Njoo hapa tuzungumze.
Hebu kwanza chukua bodaboda njoo tuzungumze kwanza. Kufika hapa maongezi yake mazito, kaenda kuweka ofa zake. Ofa kwanza na Mamelodi Sundowns. Raja Casablanca, Fadlu kampendekeza arudi.
Hii tena
Anamwambia Simba basi fikeni hata robo tatu hapa. Mimi natamani kucheza ligi ya Tanzania.
mnapishana.
Yaani kitu ambacho sisi kinachotupa amani, yeye mwenyewe anataka kuchezea hapa.
Aimbwe.
Aimbwe. Sasa baba pale kwenye mzigo. Haya.
Vikao mnapishana vikao.
Ndio hatari. Sijui unanielewa. Watu wana basi kidogo kalete ushawishi Zanzibar, anaambia a mimi siwezi kuleta ushawishi Zanzibar wakati mimi CV yangu yenyewe najitosheleza.
Mimi mpira nao mguuni.
Na mkitaka mimi niende Zanzibar hakikisheni mimi namaliza hii mikataba. Hakukataa kwenda Zanzibar.
Ila tumalizane hapa.
Ila hataki kwenda Zanzibar kwa posho, anataka kwenda Zanzibar kwa mshahara.
Hapa mnafikiri mtampata huyo? Huyo hapatikani.
Nitaendelea kukupa data zake.
Huyo hamumpati. Mimi nikajua yule ulionyesha juzi hapa.
Nitaendelea kukupa data zake. Nani?
Yule ulionyesha juzi hapa.
Wapi?
Aliyekuwa anakuja yule. Kumbe sio huyo.
Ah, sio yule bwana.
Sio huyo.
Ah, yule si yupo Zanzibar huko.
Miraji, Miraji tuzungumze magoli ambayo yaliwapenia ushindi sasa.
Sio yule.
Na namna ambavyo mliyapata pata. Ukiachana na Nabi Kamara lile.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Umeona ule mchezo? Yaani sisi baada ya kusawazisha goli tusharidhika. Kama pointi moja sisi tunaongoza kundi, ila tukifungwa ndio hatari. Lakini ukija kuangalia wale madogo walikuwa washawishi kama wao wanahitaji goli la pili. Umeona?
Kama unataka kulinda hivi, suluhu hiyo hiyo.
Lakini walikuwa wanaridhika hii kwenye suluhu. Umeona? Sasa sijajua ile mashindano sio na best loser, kwa sababu baada ya goli la pili walilala wote chini. Sasa sikuelewa, labda wale madogo pointi moja ingewabeba kwenye best loser, sijaelewa kama la, lakini chuma lilipopigwa ya pili uliwaona.
Ila ulivyopiga la pili ndio pale tukagundua kama mechi kumbe ilikuwa
Lakini Chagamba, Chagamba. Ukiangalia Chagamba goli tulofungwa sisi, uzembe kwanza ulianza hapa kati hapa kwa Kante.
hapa katikati, aliyekuwa amechukua dimba la chini hapa.
Uzembe ulianza kwa Kante kwa sababu gani? Ukija kuangalia Chagamba kitu alichokifanya Kante. Umeona? Yani sijui Chagamba tutafsiri vipi. Yaani Chagamba kwa mchezaji yote mkubwa, ukiona huku nyuma kuna wachezaji ambao hawaelewani.
Alifanyaje? Ndio.
Umeona? Wana ugeni, umeona? Na haya mashindano au wana ugeni, umeona?
Na first 11 yenu.
Na first 11 na mifumo ya kocha. Chagamba, nyinyi ambao mlikuwa wazoefu mnatakiwa mwalinde hawa. Ukija kuangalia Mzamiru Yassin na Kante wa kuwalinda, angalia umbali waliokuwepo wale.
Kila mmoja kama alikuwa anacheza kivyake hivi.
Umeona? Alafu angalia wao wametimiza majukumu yao kwa sababu walienda kuziba katika watu ambao walikuwa ndani ya box. Nani anaenda kuziba huyu mtu wa nje anayekuja?
Yule anayekuja na mpira sasa
Panake pale itakiwa Mzamiru asogee au Kante asogee. Maana yake kwenda kuwapa hali ngumu hawa. Hawa tayari washatimiza.
asipate nafasi ya kupiga.
Wale wameenda kukabia macho tu wanajivuta hivi.
Imewekwa ile kevu.
Sijui unanielewa? Ile kevu. Hey!
Sasa Miraji, shida sio kevu. Kevu imepigwa na mguu gani kaenda kuingia engo gani?
Ule ndio ukisikia ufundi sasa. Ule ndio ukisikia ufundi.
Ufundi.
Cha kwanza msifu kwanza alofanya utulivu wa kupiga ile pasi.
Yule akampa mtu ambaye anajua huyu
Kwa sababu ile pasi imetembea kwa umbali fulani. Msifu kwanza alivyotuliza mpira akanyanyua macho nani kapita kaweka. Umeona baada ya kujua sasa hawa wapo free. Umeona Mzamiru Yassin Kante amekabia macho.
wananiangalia. Na kule watu wamekabwa kule.
Wakati wanajua kabisa fullback ya pembeni mgeni, fullback ya pembeni mgeni, kati mgeni, kati mgeni. Ingawa mmoja anafanya mazoezi, lakini ukija kuangalia zile mechi ambazo Chagamba, umeona kama za mashindano bado wana ugeni nazo kwa ukubwa wa Simba. Sasa nyinyi ambao mna uzoefu, mshacheza kila aina ya mashindano, ndio mnatakiwa mweke utulivu. Umeona mnaenda kwenye magepu, mnaenda kuziba, afu mnawaelekeza oya hapa 1 2 3, msingi yote ndani ya boksi. Sisi tunaweza tukajisahau mmoja avizie. Mnawapa maelekezo. Lakini wanacheza kama vile nyuma yupo Lucien Deroki. Hatari Chagamba.
Lakini ukiachana na lile goli la kwanza ambalo mmesawazisha, lile la pili la Nabi Kamara Miraji, lile ni goli.
La Nabi Kamara, ile mashine.
Umeliona vizuri?
Afu kuja kuangalia Chagamba, kwa nini kipa ule mpira kachelewa kuuona? Kutokana na ile movement ya watu walivyojaa. Umeona? Alafu sisi makipa wetu hawana mafunzo yaliokuwa bora katika hizi timu za daraja la kati. Ndio maana tunasifu kina Pinipini Kamara, kina Diarra, kwa sababu na makocha wanaokutana nao. Diarra alivyokuja hapa, kama unakumbuka Chagamba hapa, alikuwa mbovu sana kwenye mipira cross.
Ya juu anapishana nayo sana yani.
Kama unakumbuka, kama unakumbukumbu. Na watu walikuwa wakipiga mbali ilikopo imo.
Lakini angalia makocha waliokutana nao, unaona kabisa kama hawa makipa wengine wanakutana na makocha wakubwa kama wa Simba na Yanga, unavijua vipaji vyao vilivyokuwa sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kuangalia vile vile yule kipa hakuwa tayari kuona kabisa kama Nabi Kamara atapiga, hakunusa hatari. Umeona? Na kipindi ambacho ananusa hatari tayari ule mpira yani ushamzonga na watu. Ndio maana rahisi sana ulivyopita. Hakutarajia. Lakini ule mpira kama angekuwa umetarajia, kwa sababu haukumpita mbali alivyokuwa alipokopo yeye.
Maana kama angesogea mapema angekutana naye.
Kwa hiyo kosa la kwanza kashindwa kupanga mabeki wake mpira uone. Kosa la pili, umeona? Hakunusa hatari, alijua yule apigi.
Alijua anatoa pasi tena.
Apigi.
Lakini pia Miraji, kufuatia tabia za Nabi Kamara, sio mpigaji wa maeneo yale. Ndio maana hata yeye mwenyewe akaona
Ndio maana sasa mchezo wa mpira upo hivyo Chagamba. Mchezo wa mpira kipa ndo mtu wa kwanza kunusa hatari kuliko mabeki wako. Yaani wewe ndo hatari unatakiwa uanze kuiona kabla mabeki wako.
Sababu timu yote unaiona. Sababu timu yote unaiona.
Timu yote unaiona, wewe ndio unatakiwa utoe maelezo. Kwa sababu kama ukiangalia vizuri ile tukio linakuonesha kabisa kama bado lipo golini kwako, kwa sababu liliingia alafu watu wakafanya utulivu kama wanatoka, lakini kwenye kutoka mpira ukusogezwa mbali. Sasa kwa nini wewe hukunusa hatari, umechukulia poa?
Labda ndo tunarudi pale kwenye makipa
Ndio tunarudi pale pale, makocha ambao wanawafundisha makipa hizi timu za kawaida hawana ubora mkubwa. Ndio maana tutawalaumu sana. Tutawalaumu sana.
sana.
Mwangalie sasa hivi yule Masalanga alivyobadilika. Yaani Masalanga ukitaka abadilike zaidi acheze timu zenye pressure tu. Umeona? Ndio atabadilika zaidi. Kwa sababu gani? Naye tayari kashaanza kupata ladha ya makocha ambao wakubwa. Kwa sababu ukiangalia Black Star Chagamba, umeona kwenye upande wa makocha, umeona? Yaani hawapishani sana Simba na Yanga. Yanga si wanachukua mara kibao tu makocha wa Black Star.
Wanachukua pale pale.
Kwa hiyo kuna testa fulani anapata. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa aongezee ubora, apate pressure.
Kwamba ajue namna
Na ukimwona mchezaji yoyote anaimudu pressure, huyo Chagamba mwanangu kokote huyo anakupa kitu kilikuwa kikubwa.
Miraji kama Young African akishinda leo, maana yake tunaanza kuona uwezekano wa dabi kama inaweza ikawepo Zanzibar.
Inaweza ikawa fainali.
Inaweza kuwa finali eh?
Kwa sababu nimesikia nusu fainali Simba anacheza na Azam. Tayari ishakuwa official. Umeona? Kwa hiyo leo Yanga akishinda anaenda kukutana na Black Star. Kama TRA akishinda anakutana na Black Star. Kwa hiyo matokeo yatatoka pale. Matokeo yatatoka pale nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu michezo yote migumu. Tena hasa sisi Simba ndo tunacheza mgumu sana. Kwa sababu Azam katika kombe lao kubwa kubwa hapa miaka karibuni ni lile Mapinduzi.
Na Azam halitakuwa jepesi kuliachia.
Mawe. Wewe mwangalie Ibenge alivyotoa macho. Na tena kashajua kakutana na mnyama, na mnyama kashajua kabisa na upungufu baadhi ya wachezaji. Mechi itakuwa ngumu sana kwetu.
Kwa hiyo hii huenda dabi isiwepo eh?
Ngumu sana itakuwa kwetu. Dabi.
Kuna mmoja anaweza kukwama njiani hapa.
Chagamba, kwa ladha Zanzibari, mimi naomba dabi iwepo.
Iwepo.
Hey.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kitambo haijapigwa.
Kwa kule. Ni muda.
Kitambo haijapigwa. Kwa ladha Zanzibari mziki uwepo tu kule. Hey, kwa sababu matokeo hayakupeki wewe kama sio bora kipindi chochote tu utafungwa.
Utapigwa.
Ukwepe leo, ukwepe kesho, yani muda wote utafungwa. Kwa hiyo kwa ladha Zanzibari, kwa sababu kitambo yale mashindano yalipoteza mvuto.
Young Africa
Sasa kwenda kuyaboost pakubwa, fainali apige Simba na Yanga. Tena mimi kama ningekuwa ndo refa, hiyo michezo yote ningewabeba.
wakakutana.
Wakakutane huko fainali, wakauane huko.
Asipatikane wa kumsingizia mwenzake.
Nakwambia mimi kama ningekuwa ndo refa. Hey.
Nyene ndeni.
Mbona wangenifungia, lakini hao wacheze fainali.
Wasikimbiane hawa.
Simba ningewabeba, Yanga ningewabeba.
Unaweza kuwabeba wasishinde vile vile. Kuna watu wanaiogopa kule.
Wewe kwa uchezeshaji wangu mimi, wangeshinda. Yaani kila ukipata kona ujue hiyo goli. Ikipigwa kona turuke usiruke penati. Penati ukikosa rudia, kipa umetoka.
Mpaka mtu ashinde.
Ukitoa nje kipa umetikisika. Rudia. Mpaka wewe hata mara 8 inarudiwa hiyo.
Kikubwa dabi iwepo.
Dabi iwepo tu.
Maana kule wanaikimbia.
Nakwambiaje mimi kama ndo refa nachezesha ile michezo miwili. Simba na Yanga wanashinda. Wanashinda ukinisogelea nyekundu. Refa sio kona nyekundu.
Wewe umepungua hata.
Oya we. Unamkolomea mwenzako unamwelekeza, anakwambia kwa nini unamtukana? Nyekundu. Yaani mnacheza hata 7.
Wakifika saba hapo ndio unapunguza.
Yaani hata 7.
Kikubwa dabi iwe.
Yaani ukiona kona tu hiyo goli.
Goli.
Faulo goli.
Goli.
Yaani hata mtu hajaruka wewe, kwani umemshika mwenzako penalti?
Wewe Miraji hufai kuwa refa.
Nakwambia Zanzibar wapate ladha.
Hufai kuwa refa kumbe. Hawajaiona muda.
Wapate ladha nao. Sio wanatuachia masogoro sisi. Hamfanyi kazi kwa mnapigwa tu na Yanga. Haya bana, mzigo huo hapo.
Shikeni na nyie.
Simba hiyo hapo, si tupo da. Haya tupeni burudani.
Mtatupa matokeo.
Uone wale Yanga walivyokuwa wanadogo. Hey, Zanzibar itajaa sekunde tu. Na utasikia timu haipo Unguja, ipo Pemba.
Ishapelekwa.
Hata kama siara wale. Wale kombe la kuku tuko wakutaenda Simba wanaitana. Isha kwa ukweli.
Unafanya
Wao wajui wale. Sasa mimi nataka na kule ili mradi wakina Edi Kilio watuondolee lawama. Haya Edi.
wasiseme kwamba
Haya, na wewe umepigwa huko huko Zanzibar, umeshindwa kulitetea mnyama. Kaa kimya. Hatuwawezi.
Hamna malalamiko.
Hakuna malalamiko.
Haya, Miraji, ngoja leo tushuhudie Yanga na TRA. Na hisi kama TRA wanaweza kabisa.
Mimi nataka Yanga washinde.
Yale yale. Kwamba yani wewe unataka dabi.
Yaani mimi nataka kule wale wanatulaumu sisi huku bara huku. Watuoneshe, yaani mimi nataka watuoneshe.
Ili wawape makaratasi kwamba jamani matilio haya hapa.
Watuoneshe. Kwa sababu wanatulaumu sana.
Wanaweza.
Sana wanatulaumu.
Nyie wao
Alafu mimi nataka viongozi wa Simba wape support kubwa, kila kitu wawape.
Waziona kama zinaweza zikajirudia.
Kwa sababu mwenyekiti si yupo huko. Mwenyekiti yupo.
Kaenda.
Wawape support kubwa sana. Mimi nataka Yanga leo washinde na nusu fainali sisi wote tushinde. Alafu fainali tuachie Wazanzibari. Haya jamani, Simba imetoka huko huko na jina la Simba mmetoa nyinyi. Haya, mtoto huyo hapo asome huyo.
Muone kama hamjamkuta Kayumba.
Asome huyo, sisi huku tumeshindwa kumsomesha kwa Kayumba. Haya na nyinyi msomesheni.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.